Kikosi cha ulinzi wa amani TANZBATT 7 kutoka Tanzania kimehitimisha rasmi safari ya jukumu la ulinzi wa amani hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kukabidhi rasmi bendera ya taifa kwa kikundi cha 8 tayari kwa majukumu ya ulinzi wa amani katika kikosi cha kujibu mashambulizi cha ujumbe wa Umoja wa Mataifa FIB MONUSCO jimboni Kivu Kaskazini. Luteni Kanali John Magnus Ndunguru ni kamanda kikosi TANZBATT 7 ambacho kimehitimisha safari yake ya ulinzi wa amani hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jimboni Kivu Kaskazini ambacho kiliwasili mapema mwezi Oktoba 2019.
Kimsingi napenda kutumia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza jukumu hili vizuri hadi kufikia leo tunapowakabidhi wenzetu kuendelea na jukumu hili. Tulifika maeneo ya Beni, hali ya usalama haikuwa nzuri sana. Raia walikuwa hawawezi kufanya majukumu yao vizuri kutokana na vikundi vya waasi, lakini kwa juhudi zetu, kwa kufuata mandate na maelekezo ya Umoja wa Mataifa, kwa kushirikiana na jeshi la Kongo FARDC, tumefaulu kufanikisha kwa kiwango fulani walao raia katika maeneo yanayotuzunguka wanaweza kufanya kazi zao vizuri na wanaendelea na majukumu yao vizuri. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwakabidhi wenzetu wanaopokea hili jukumu ili nao waweze kuendeleza pale tulipofikia sisi ili kufanikisha lengo la Umoja wa Mataifa kuleta amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Asanteni sana.
Kwa upande wake, kamanda kikosi TANZBATT 8 Luteni Kanali Fortunatus Nasoro anaeleza namna alivyopokea jukumu hilo la ulinzi wa amani na kupeperusha bendera ya Tanzania hapa katika kikosi cha kujibu mashambulizi cha FIB nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jimboni Kivu Kaskazini.
Sisi tumefika hapa nchini Kongo tarehe 9 mwezi wa pili mwaka huu. Tayari tumeshaanza kuchukua majukumu taratibu mpaka siku ya leo nakabidhiwa na Luteni Kanali John Ndunguru. Kikubwa ni kwamba mimi sitaanza upya, bali nitaendeleza pale wenzangu walipoachia. Kama alivyosema mwenzangu, kwa kiasi kubwa amani ya Kongo kwa hasa eneo ambalo tumekalia imeimarika kwa kiasi kikubwa. Ni mambo matu madogo madogo hapa na pale ambayo yanaendelea, ambayo yako ndani ya uwezo wetu. Ninawaahidi wananchi wa Kongo kwamba wawe watulivu, wawe na amani. Tumekuja hapa kuwalinda hasa raia ili waweze kufanya shughuli zao za kawaida za uzalishaji mali na vitu vingine ambavyo wao ni vya kila siku katika utendaji wao. Wenzetu wameplay part kubwa kuwafikisha walipowafikisha, na hata sisi sio peke yetu, tuko vikundi vingi hapa tunashirikiana pamoja, kikundi cha jeshi la Malawi, jeshi la South Africa na pia jeshi la serikali. Tuna mshikamano mkubwa sana katika utendaji katika eneo letu la uwajibikaji.
Katika hatua nyingine, Luteni Kanali John Magnus Ndunguru kupitia idara ya TEHAMA ametoa vyeti vya kuhitimu mafunzo ya kompyuta kwa raia vijana wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni mchango wa kusaidia raia kupata elimu hiyo kupitia wataalamu wa kikundi cha 7 kinachohitimisha jukumu la ulinzi wa amani hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Itakumbukwa kuwa Tanzania ni nchi mwanachama wa Jumuiya ya Umoja wa Mataifa ambayo inahudumu katika ujumbe wa Umoja wa Mataifa katika kikosi cha kujibu mashambulizi cha FIB MONUSCO, kikosi ambacho kinajumuisha mataifa ya Malawi na Afrika ya Kusini. Kutoka hapa Beni Mavivi, jimboni Kivu Kaskazini, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mimi ni Luteni Isa Makarambo, afisa habari TANZBATT 7.